Karibu katika darasa za Maalim Shafii The Don. Na leo tunaangazia jinsi ya kupata utajiri kwa kutumia kinkau rupia. Lakini pia Maalim Shafii The Don anasema elimu kubwa zaidi utaipata kwenye kujisomea. Na sasa unaweza kupata nakala yako ya kitabu cha Tiba Asili, Uchawi na Majini kilichoandikwa na Maalim Shafii The Don kwa gharama ya shilingi 50,000 tu. Kupata kitabu au mwongozo wowote ule, unaweza sasa kumpigia Maalim Shafii The Don kwa simu namba anza na alama ya jumlisha 255 692 007 575. Lakini pia unaweza kumfollow kwenye peji yake ya Instagram, anatumia don_Shafineyz. Msimulizi wako naitwa Volda bin Baijuka. Kila kitu kilichopo duniani kina sababu ya kuwepo, na kama kipo inabidi kitumiwe vizuri kabisa, anasema Dr. Shafii The Don. Kinkau ni pesa. Nasema pesa kwa sababu ni jina la hela, tena iliyokuwa ni mfano wa rupia Ujerumani iliyokuwa inatumika katika nchi za Uswizi. Na pia ziko aina nyingi sana za rupia, na zote zina faida kubwa sana. Kwa mfano, kuna rupia mwaka 1898. Rupia hii upande mmoja kuna simba ambaye katikati yake kuna mnazi, na upande wa pili wa sarafu hii ipo picha mtawala wa pili wa Ujerumani wakati huo ambaye ni Guillemot. Kwa hakika hii ni rupia zamani sana, na pia ina siri kubwa ambayo watu wengi hawaifahamu. Mfalme Guillemot anaonekana amevaa kofia chuma, na kwa juu ina kindege fulani hivi kimesimama kichwani kwake, na hiyo ndiyo Dutch rupia. Lakini pia ipo nyingine ambayo ilitumika sana East Africa. Hii ni rupia ya mwaka 1913, nayo pia ni ya Dutch. Rupia hii ilikuwa ina alama ya J kwa chini, rangi yake ilikuwa ni ya shaba. Na pia ilikuwepo nyingine ya mwaka 1997. Rupia hii ilikuwa na simba wawili, na katikati kulikuwa na ngao na kila simba ameshika mkuki. Rupia hii hasa ni ya Kenya. Na pia ilikuwepo nyingine ambayo katikati kabisa kulikuwa na taji la kifalme, na taji lile lilikuwa na mishazari mitano ambayo kwa juu yake kulikuwa na kisunzu, yani kama kitu fulani hivi kilikuwa kimeinuka, na rangi yake ilikuwa ni ya shaba. Hiyo ilikuwa ni rupia mwaka 1919 na ilikuwa na maandishi yanayosomeka kama UNA rupia, na chini yake kulikuwa na herufi za Kiarabu ambazo ni re, ye, wau, be na he. Na upande wa pili wa rupia hii kuna sura, na huyo aliyekuwepo kwenye sura hiyo anaitwa Vittorio Emanuele, ambaye ni mtawala wa tatu wa Italia. Na pia Dr. Shafii The Don anasema kuna rupia nyingine ambayo ina thamani zaidi. Rupia hii ina picha ya duma akionekana anatembea barabarani. Unajua duma ni mmoja kati ya wanyama hatari sana isee. Rupia hii imeandikwa Manyeto Rupia. Ni rupia ambayo ukiitumia unaweza kupata utajiri mkubwa na kwa haraka zaidi. Sasa ile rupia ya mwanzo kabisa ya mwaka 1938 na hii ya Manyeto, ukiipata moja kati ya hizi au kumiliki jini anayemiliki rupia hizo, basi hapo maisha kwako yataanza kubadilika na utakuwa tajiri sana, anasema Maalim Shafii The Don. Rupia hizi mbili ni za utajiri kwa sababu imebainika kwamba wakati wa utawala wa Kijerumani wakiwa katika mataifa mbalimbali duniani walitumia rupia hizi kama hazina waliozificha sana. Na hii rupia sarafu ya dhahabu imekuwa ikitafutwa zaidi Na kila ilipo hutaacha kumkuta jini Marnush, ambaye huwa anakuwa na umbo la joka kubwa hivi. Lakini pia muda mwingine ilipo sarafu hii utakuta kuna kundi kubwa sana la majini subiani. Watu wengi wanaopata utajiri huu wanahusishwa na nyuki kwa sababu aina hii ya jini subiani siyo wale mwanga. Hivyo unakuta mtu nyumbani kwake muna nyuki, lakini ana pesa nyingi sana. Ni baada ya kuwa mtu huyo amepata rupia hiyo na kukasimiwa, au amekosa rupia lakini amepata jini wake na kukasimiwa ili yeye apate pesa. Jambo hili ni la kitaalamu zaidi, na kwa maarifa makubwa unaweza ukamtafuta Dr. Shafi the Don akakueleza vizuri zaidi. Mpigie sasa kwa simu namba anza na alama jumlisha 255 692 007575. Rupia hii yenye uwezo wa kumtajirisha mtu kwa haraka zaidi iliingia muda mfupi sana sokoni kuliko rupia zote zile, kwa sababu ilikuwa ni kabla ya vita ya kwanza ya dunia, na ilipoingia tu sokoni pale pale vita vikuu vikaanza. Rupia hii ikajikuta imevamiwa na mkumbo wa biashara ya sarafu. Rupia hii ikaanza kupotea na kupotea mazima kabisa. Na vita viliposhamiri sana Ujerumani, walichukua maboksi ya rupia hiyo wakaenda kuhifadhi na kuficha katika maeneo mbalimbali. Ndiyo maana hata baada ya vita sehemu hizo, ili Mwingereza asiweze kujua ni wapi anaweza kuikuta mali hiyo, Wajerumani walijenga magereza mengi sana, hasa katika nchi za East Africa. Wakaweka magereza mengi sana kama ilivyo gereza la Butimba na gereza la Ukonga. Yale magereza makubwa ya zamani wakati ule wa koloni, mengi yalikuwa yamefichwa masanduku ya rupia hizo. Rupia hizo ni zenye thamani kubwa sana. Kwa mfano kama ile rupia dhahabu yenye picha ya tembo, ingawa hii ndio yenye thamani ndogo zaidi kuliko nyingine, ilikuwa na gramu 6.5 ya dhahabu. Lakini kuna nyingine ambayo ina simba wawili na katikati mnazi, ambayo hiyo ukiipata ndiyo dili kubwa sana. Na kama ukikosa ukampata jini wake Marnush, hapo tayari umefaulu na umasikini kwako bye bye. Dr. Shafi the Don anasema ili ujue kama uliopata ni yenyewe, kwanza ukiweka mahala hazivuki siku 7, mahala pale litatokea joka kubwa sana, au kama mmo ndani ya maji mtasukwa sukwa sana na mnyama aina ya chunusi, kuonesha kwamba kuna kitu kinabishana. Kuna sehemu mbalimbali kwa Tanzania, Kenya na hata Uganda ambako unaweza ukajikuta unaipata aina hii ya rupia, lakini usijichoshe sana. Ukikosa aina hii ya rupia, unatakiwa utafute mbadala wake ili kufikia lengo la kuwa tajiri, na mbadala wake ni jini Marnush. Jini Marnush adui wake mkubwa ni umasikini, na majini wengi adui wao ni umasikini pia. Lakini wapo majini ambao umasikini ni rafiki yao, ila kwa Marnush yeye adui wake mkubwa ni umasikini. Huyu jini Marnush unaweza ukamfuga, ila sio kumfuga kama ambavyo unafuga ng'ombe au mbuzi nyumbani kwako. Hapana, kumpata kwake sio rahisi kama ambavyo nadhani. Jini huyu ukimfuga sio kama wale majini ambao wanapanda kichwani. Jini huyu ni jini ambaye anatayarishwa kabisa sehemu yake, na ziko namna ambazo ule umasikini utakutoka. Pesa zitakujia kwa njia za ajabu sana, kama inavyowafikia baadhi ya watu kwa ambao wanatumia jini huyu. Jini Marnush ana masharti yake. Ukiyafuata vizuri, basi kufikia malengo ni ndani ya miezi 6 tu au chini ya hapo. Jini Marnush yeye ni adui mkubwa sana umasikini. Sasa unapokaa naye kuna njia mbili za kuwa naye. Kuna njia kutumia kinkau. Njia ya pili ni kupewa kama zawadi au kumnunua.
Ukiwa nayo kinkau umeipata ile rupia. Basi hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili unaweza kumpata jini huyu ni kumnunua au kupewa zawadi na mtu ambaye anakupa akiwa hai. Akisha fariki jini huyu halipiwi. Ukithubutu kumrisi utajuta, maana anaua. Tena anaua kwa ghafla sana. Unakosa hata muda wa kwenda kwa mganga kupata msaada. Lazima mauti yakufike kwa haraka sana. Unaweza ukaishi naye kwa masharti au unaweza ukavunja masharti ili uweze kuishi naye. Jambo la muhimu hapa ni kufika kwa mtaalamu sahihi. Dr. Shafi the Don anasema jini huyu adui yake mkubwa ni umasikini, na ukiwa naye basi umasikini kwako ni jambo hatari sana. Umasikini kwake utakuwa ni kero, umasikini ni fedheha kwake, umasikini utakuwa ni manyanyaso, umasikini kwake utakuwa ni unyonge, na umasikini ni ugonjwa pia. Unajua, umasikini ni kitu ambacho mtu akiwa nacho ni urithi wa laana huo. Huenda ukawa umerithi kwa baba zako waliofanya uzembe wa kushindwa kutafuta njia kama hizi ambazo tunazieleza hapa, wakabweteka mpaka pale mauti alipowakuta wakiwa masikini wa kutupwa kabisa, na wewe ni mmoja wao. Ukifanya uzembe na wewe utawaacha wajukuu wakiwa masikini. Yaani ni umasikini juu ya umasikini. Sasa huku ni kuangukia pua. Lakini ambacho kinatakiwa hapa sio tu kuwa na elimu. Elimu peke yake haikutoi kwenye umasikini. Na sio uwe na juhudi tu peke yake. Hapana. Juhudi peke yake haikutoi kwenye umasikini. Na sio uwe na maarifa peke yake, maana wengi wana maarifa na bado ni masikini. Wala sio uwe na ngekewa eti ndiyo uwe tajiri. Wengi wana mangekewa lakini wameukosa utajiri. Lazima upitie mbinu na njia sahihi kabisa za kinkau, hapo utafikia malengo. Kwa msaada zaidi mpigie Dr. Shafi the Don kwa simu namba, anza na alama ya jumlisha 255 692 007 575, au unaweza kumfollow kwenye peji yake ya Instagram, anatumia don_Shafineyz. Na makala hii imeandaliwa na Maalim Shafi the Don na kusimuliwa na Volda bin Baijuka.